Nasua. Nitafute cha kufaa nyavu nikaitanua.
Ukaita. Mhm.
Sitaki cha kuhadaa tubo kikanichafua. Mganipa kitubua sili nitakikataa. Nitakupa mfano mmoja.
Mhm.
Kwa mfano, uwe umeishiwa sana na pesa, una mahitaji mengi lakini pesa huna, unatafuta suluhisho. Marafiki wanakuita, hapa tuko na mpango ambao tunaweza tumia kupata pesa mara hii mara hii.
Mm. Mhm.
Lakini ukiwazogea, hao ndio wamekaa pale wanakula, wanatafuna vitubua, wamekuita,
Mhm.
wanakuambia sasa hapa hakuna shida ya pesa tena, tutakusaidia. Bado waendelea kutafuna vitubua, unawaona wako na pesa mingi, wako na pesa pomoni.
Mhm. Mhm.
Lakini baada ya kujadiliana, unasikia ule mpango ndio wapate hizi pesa ni mpango ambao si mzuri.
Mhm.
Kwa mfano, hawa pengine ni wezi, wanaenda kuiba kwa benki, mashirika ya kifedha hivi,
Mhm. Mhm.
mradi tu wanapata pesa mingi. Hawa wanatafuna vitubua. Na ndio maana nasema nimekataa, kwa sababu nikikubali kukula kile kitubua ni kitamu ndio, lakini nikikubali kukila huenda tumbo ikanisugua, na tumbo kunisugua itakuwa ni yale matatizo yatafuata baada ya kujiunga na wale marafiki wabaya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tukaenda kuiba, mwisho wake naweza pigwa risasi, naweza shikwa nifungiwe jela maisha.
Mhm. Aha.
Ndio maana
Naam. Ni sehemu gani ya tamaduni zetu au mienendo yetu sisi kama Wakenya au wananchi wa taifa hili unaona kwamba imepuuzwa, utamaduni fulani, mienendo, na ulisisitiza sana kwenye mashairi haya yako au kuweka kwenye mstari wa mbele?
mienendo ambayo tumepuuza.
Naam.
Naam, kuna shairi moja hapa,
Mhm.
sijui kama umeliona kwenye hii diwani, linaitwa Kiporomokapo Chungu.
Mhm.
Kiporomokapo Chungu.
Kiporoko.
Kinapoporomoka. Kimechorwa, picha imechorwa ya chungu kimevujika.
Ehe.
Najua umeliona hili shairi,
Naam.
tutalipata saa hii.
Kiporo.
Kiporomokapo Chungu.
Nahitaji usaidizi hapa.
Picha yenyewe ndio itakutagulia kuona.
Mhm. Naam.
Lakini hili shairi
Ni shairi la 65.
65,
Kiporomokapo chungu. Ukurasa wa 87.
shairi 65 ndio.
Naam. Mhm.
Ukiangalia hapo utaona kuna chungu kimevujika. Na sijui kama unaweza kutupitisha kwenye shairi hilo kidogo.
Mhm. Naam. Mada yake ni kiporomokapo chungu.
Chungu kinapoanguka
Kinapoanguka au kinapoporomoka. Mashikio ya katike hakinatiliki chungu, hakishikiki.
kishikiki.
Mikononi kiponyoke kwa mpishi ole wangu. Huanguka kivunjike kukatokea ukungu, kiporomokapo chungu. Vigae vipepesuke vijirukie ukingu, chakula kitawanyike kitandae kama wingu. Kipi kisitambulike hakiwi tena kwa fungu, kiporomokapo chungu. Kongamano lifumuke mambo tumbukapo.
Mambo tumbukapo nyongo, nyungu.
Kongamano lifumuke mambo tumbukapo nyungu. Mkutano sitimike wakatika kwa machungu. Kila pande watimke kujificha kwa mivungu, kiporomokapo chungu. Kwa dharura iwafike ni safari ya mizungu. Roho zao zidundike watamani tiwa pingu. La ukambi ipigike wameporwa shamba tangu, kiporomokapo chungu. Mayowe yakusanyike kuomba dua kwa Mungu, waondoe waepuke watuletea machungu. Cha mababu watupoke watukatishe maungu, kiporomokapo chungu.
Huenda wanufaike japo kwa mengi machungu, haramu wafaidike, sio baraka za bingu. Ni heri watajirike, wengine wapige rungu,
Poromokapo chungu.
kiporomokapo chungu. Ehe.
Na shairi hili sijui kama kuna kitu umepata kutoka kwa shairi hili, ni kwamba chungu kinapoanguka, kwamba tumeacha sana kuzingatia ile nidhamu tuliyokuwa nayo kwenye jamii zamani.
Ehe. Mhm.
Tumegeukia mambo ambayo hayaambatani na mila zetu, hayaambatani na maadili, na tunayafanya wazi wazi.
Mhm.
Kwa mfano tunaona shairi hili linaishia na malilio ya watu ambao wanasema hapa
Mhm.
wameporwa mpaka mashamba, si ndio?
Mhm.
Ni kwamba kumetokea tumewiga ubinafsi ambao hatukuwa nao zamani. Kila mtu anaendelea kufikiria juu ya nafsi yake.
Mhm.
Tunataka sisi turudike mali, tuwe na mali pomoni, hali wengine wanaendelea kuteseka. Hakuna mtu anayejali mwenzake.
Mhm.
Katika mwaka wa 2007 chungu kiliporomoka. 2007, 2008, kila mtu anajua yale mambo yalipokuwa.
Mhm. Mhm. Naam.
Na kuna mambo yalikuwa yamefanyika, kukatokea vita, kila mtu ajaribu kujinasua. Na hii ni hali ambayo hakuna mtu angependa irudie tena, kwa sababu iliacha makovu.
Mhm.
Kila mtu alikuwa anajaribu kujisaidia, kujinasua ama kujiweka, kuangalia hali yake itakuwa vipi.
Mhm.
Wakati chungu kinapoporomoka, kitu ya kwanza huwa kuna mambo hutokea kwanza kabla kiporomoke. Na mambo haya ni kwa kweli lazima tuyaepushe kabisa. Lazima tuangalie vile yanaweza tatuliwa kabla ya chungu kuporomoka. Maovu katika jamii, lazima kwanza kila mtu achukue jukumu. Tusijiigize kwenye maovu katika jamii ambayo yanaweza kufanya baadaye hali izidi, chungu kiporomoke.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na huo ni ushauri natoa.
Nimeupata. Tumebasalia tu na dakika 5. Kama ungepatiwa nafasi ya kutunga shairi kwa mambo ambayo yanatokea sasa hivi katika taifa la Kenya, kwa viongozi au wananchi, ungetunga shairi aina gani?
Naam.
Na maudhui yatabeba maudhui aina gani?
Kama ningepewa nafasi, na linahusu pia hili shairi ambalo tumelizingatia saa hii,
Naam.
ningetunga shairi ambalo kwanza litazingatia umoja, shairi ambalo litajaribu kuongoza watu wakaacha mambo ya njia za mkato kutafuta utajiri, kwa sababu hiyo ndio inachangia pia kwamba watu wameingiwa na uroho wa utajiri, na ndio maana wanafanya maovu mengi ambayo tunayaona kwa sasa.
Mhm.
Kila mtu anataka kulimbikiza mali maisha yake, awe ndiye mwenye utajiri kushinda wengine. Imekuwa dunia, imekuwa ni kama mashindano.
Mhm.
Kwa hivyo ningetunga shairi ambalo litapiga vita yale maovu yote.
Aha.
Naam.
Naam, na kupitia diwani hii ya Kito cha Thamani, labda kwa dakika moja, ni mashairi gani hapa ndani ya kitabu hiki chako ambacho unadhani vijana wanaweza kuchukua na kutumia ili kuweza kujifunza maishani?
Kuna shairi moja hapa ambalo nitataja.
Ehe.
Shairi liko na mada ya mapenzi
Ala.
na nimeliita Shika Pete.
Ehe.
Shika Pete ni shairi ambalo linawaongoza vijana ambao wanaelekea kuanzisha jamii ama kuoana. Shika Pete. Na hili shairi linawaambia wazi kwamba huyu kijana ambaye amezungumziwa hapa akaoa mke wa kwanza. Baada ya kuishi kwa muda kidogo, akaona huyu mke sio vile alikuwa anatarajia. Wakaachana, wakataliki. Anaenda kwa analeta mwingine bado, wanakaakaa, anaona bado pia akona upungufu, wanaachana. Kwa hivyo kila mara inakuwa maisha yake ni shika pete nitoweke. Yale si mapenzi. Keti chini, tulia, ujue umefikisha umri wa kuoa ama kuolewa.